Nitamwitikia kwa wakati fulani. Lakini pia unaweza ukaomba jambo ukatamani upate majibu ya haraka, kumbe Mwenyezi Mungu kuna mafunzo anakupatia kwa wakati ule, ili ukifikia ule wakati hasa wa kulipata lile jambo unakuwa ushakomaa. Labda lina changamoto mbalimbali ambazo zilipaswa uzitambue kabla ya kulipata jambo hilo. Kwa hiyo unapitishwa kwenye mafunzo mbalimbali ili ukilifikia lile jambo uwe imara zaidi. Sasa inawezekana ukaomba leo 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 unataka uombe ujibiwe, kumbe ukijibiwa kwa wakati ule inawezekana ikawa kuna changamoto ambazo zitakusumbua zaidi mpaka jambo litakushinda. Kwa hiyo ndio kama hivyo kwamba Mwenyezi Mungu naye hata kama haujajibiwa dua kwa haraka, lakini Mwenyezi Mungu kuna wakati ambao anajua kabisa huyu mja wangu nikimpa hili jambo hili kwa wakati huu ndio itakuwa bora zaidi, tofauti na wakati huu anaoniomba. Kwa hiyo ndio kama hivyo kwamba yani matumaini yanakufanya wewe utambue kwamba hata kama nimemwomba Mwenyezi Mungu leo, lisipotokea jambo kwa wakati huo, basi kuna heri zaidi inakuja mbele yako zaidi ya hiyo unayoiomba.
Sasa wanasema maneno haya ya kutia moyo yanaweza kusaidia mgonjwa pale ambapo alikuwa amekata tamaa. Mambo yamekuwa ni mengi, haelewi.
Ndio.